As a CHPs wa Isiolo Sub County, kilio chetu ni kwamba tuko na mwaka moja tujailipa stipend. Tuko na mwaka moja tujailipa stipend na tunajua financial hiyo iliachiliwa ambayo ilikuwa ni 2023, 2024, 2024 to 2025 ambaye hatujapata hata shilingi moja kwa hii county. So tuko hapa kama representative wa OCU wa Isiolo Sub County kulilia haki zetu, kwa maana tumetembea kwa hii county, tumeongea na wakubwa, wanatuambia hakuna pesa. Tunaongea na wakubwa wote wanatuambia hakuna pesa. Sasa tunauliza pesa zetu ziko wapi? Tunalilia haki zetu, kwa maana kama CHP tuko na kazi mingi ambayo tunafanya katika hii county na ni kama tumesahaulika. Gavana wetu, Gavana Abdi Guyo, tunakulilia, tunahitaji CHP wanakulilia, wanahitaji haki yao, kwa maana hata hakuna pesa wameilipa kutoka kwa mwaka moja.
Na haki yetu ni kuwa sisi tunafanya kazi ambayo ni ya kujitolea. Kitu ya kwanza tunafanya kazi ya kujitolea. One CHP anasimamia 100 household, of which hiyo ni kazi ya kujitolea kwa mtu vile anataka, yani vile mtu amependa. Na serikali vile ilituahidi wakati tulichukua hii kazi ama hii jukumu, ilisema itatulipa kitu kidogo ya maji ama ni ya chai, of which it is peanuts. But because of our community na because ya ile humanity, tumeamua kufanya hiyo kazi. Hatuangalii ile pesa zaidi, tunaangalia kazi ile ya community. But hata hiyo ni mwanadamu, mkono mtupu haulambwi, ni lazima upate hiyo kitu kidogo ndio ili uweze kujimudu ya hapa na pale, kwa sababu unataka credit, unataka kile na kile. So national government imeweza kuturecognize na imeweza kutulipa mpaka mwezi wa sita. But then our county government, sijui ni kama hakuna county government ama hakuna mtu anashughulikia pande ya health, because sisi tuko chini. Sisi ndo the eye of the doctors, we are the eye of the facilities, kwa sababu we are the eye of the community.
Mi ni CHP hapa Isiolo Sub County. Nimetoka Tuluroba CU. Tuko na ward upande, tuko na Tuluroba CU, tuko na Waso CU, tuko na Bulapesa, tuko na Element, tuko na Kambi Garba, tuko na Tupendane, tuko na ACK, tuko na Kiwanjani na tuko na Oldonyiro na Ngaremara na Kipsin hapa. Sasa kilio yetu ni wenzangu walisema ni kutafuta haki yetu. Sisi hatupigi vita mtu hata yoyote. Tunapenda gavana yetu, gavana yetu aingie katikati, aangalie maslahi yetu. Shule inafunguliwa, watoto wetu hawana transport ya kurudi shule, hatuna school fees, wengine uniform imeisha, wanahitaji uniform. So tunaomba serikali yetu ya county iangalie maslahi yetu, at least watoto wetu waweze kurudi shule kama watoto wengine.